UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye kipindi cha Usalama Barabarani na Uraia, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo kubwa ni kuepuka kadhia ya ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tumekuandalia mambo kadha wa kadha kuhusiana na elimu ya usalama barabarani na kwa makundi yote yanayotumia barabara, na lengo kubwa ni kufanya basi barabara zetu ziwe salama, kwa sababu ajali, iwapo sheria na alama za barabarani zitazingatiwa, basi ajali zinaweza zikaepukika kabisa. Mtazamaji, ungana nasi katika kipindi cha leo.
Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Polisi Mosi Boniface Ndozero, ni mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Katika kampeni ya Safiri Salama tunahimiza zaidi swala zima la matumizi sahihi na salama ya barabara. Katika swala la matumizi sahihi na salama ya barabara tunaangalia kanuni ya jumla chini ya kifungu cha 64A cha sheria ya usalama barabarani inayoelezea wajibu wa kila mtumiaji wa barabara kuhakikisha anatumia barabara kwa usahihi, kwa umakini bila kusababisha msongamano au kusababisha madhara kwa utumiaji wengine wa barabara. Lakini pamoja na kuangalia kanuni hii ya jumla ambayo inamtaka kila mmoja kujenga utamaduni wa usalama barabarani, tunaangalia pia kwamba kwa wale wasiotimiza wajibu chini ya kanuni hii wanatenda kosa la usalama barabarani. Na sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyorejewa mwaka 2002 inaelezea kwa umakini kuyafanya matumizi sahihi na salama ya barabara. Na ili tuwe salama na tuweze kusafiri salama, lazima wote tujenge dhana ya utamaduni wa usalama barabarani. Kwa mfano, leo tunaangalia makutano ya barabara hii hapa eneo la mawasiliano na Mlimani City. Tunaona jinsi gani ambavyo madereva wengi wanashindwa kutoa vipaumbele kwa watumiaji wengine wa barabara. Dereva anayetoka eneo la Mlimani City anapofika kwenye eneo hili la mzunguko anapaswa kutoa kipaumbele upande wa magari yanayotoka kulia, lakini utaona anashindwa kutoa kipaumbele na anasababisha msongamano katikati ya mzunguko unaoruhusu magari ya upande wa kulia. Kwa hiyo tumeelimisha hili kwa watumiaji wa barabara na tukaona tulisemee katika vyombo vyetu ili watazamaji wetu waweze kuelewa matumizi sahihi na salama ya barabara yanafanyikaje katika eneo la mzunguko.
Usalama barabarani na uraia.
Najua we ni dereva na umefika kwenye roundabout, sijui kama ulipata kipaumbele kama inastahili au ulitoa kipaumbele.
Nilipofika kwanza roundabout yetu ina kabla ya roundabout kuna zebra. Cha kwanza nijaribu kuangalia upande, sikuona mtu. Kwa hiyo nikajaribu nikavuka zebra. Ila kwa kuangalia gari nyingine ilikuwa isha cover upande wa roundabout.
Gari nyingine ilikuwa ishakata, kwa hiyo haikutoa kipaumbele.
Isha cover. Haikutoa kwa sababu najua si aliyetoka roundabout ndo anatakiwa apite kwanza.
Ehe.
Mimi nimsubiri amalize afu ndo nije. Kwa sababu lazima keep left.
Unafikiri kulingana na roundabout hii unayoiona hapa, ni eneo gani sahihi la kumsubiria mwenzio unayempa kipaumbele aliyoko ndani ya mzunguko
Ndio. Nadhani kabla ya zebra pale.
kabla ya zebra?
Ndio.
Kwa nini sasa tulikuwa tunaona kwa muda wote tukiwa hapa miongoni na wewe pia ni mojawapo, kwamba baada ya zebra unafika umesimama tena tayari umeshasababisha msongamano kwenye mzunguko.
Kwa sababu gari zingine zinakuwa zisha, yani wewe unavyopita, kwa mfano gari bado haijafika pale. Ile kutokana na hii barabara ina magari mengi, kutokana na kujaza kwa magari, ukisogea tu hapa unakuta tayari kuna gari nyingine inakuja, inabidi uisimame uiachie tena ipite.
Okay.
Ndio.
Unaongelea nini kuhusiana na swala zima La uvumilivu katika msongamano na katika maeneo ambayo yanatoa kipaumbele kwa magari mengine?
Hapo kidogo tuna shida watu kufanya kuwa na uvumilivu, ila kwa ajili sheria inatuhitaji inabidi tufuate sheria.
Kuna shida. Kwa hiyo unawaambia Watanzania bado tuna shida swala la uvumilivu, kwamba madereva wengi hasa Dar es Salaam au ni Tanzania nzima, Dar es Salaam.
Ndio shida bado, hasa Dar es Salaam hapa. Ndio
Kwa hiyo tuwaambie wananchi wanaotutazama, ina maana ni Watanzania, wajue kabisa sisi kwa upande wa Dar es Salaam madereva tukiingia kwenye mzunguko hatutoe kipaumbele kwa sababu sio wavumilivu.
ninachoomba tuwe na uvumilivu.
Kwa hiyo unawaambia nini? Hebu waambie Watanzania.
Ninachoomba Tanzania, kwa sababu uvumilivu wako ndo kupunguza kwa ajali na kuruhusu mwingine aendeshe, afuate sheria. Kukosa kwa uvumilivu ndo kunasababisha na mwingine avunje sheria, kwa sababu mmoja akakosa uvumilivu. Ila wote tukifuata sheria, it means na mwingine atafuata sheria. Mwingine anapovunja ndio inamsababisha na mwingine kuvunja sheria.
Hii hapa kidogo napata shida, napata ukakasi.
Ndio.
Mimi labda ni dereva niko hapa mwanzo.
Ndio.
Sawa, wewe uko nyuma yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekosa uvumilivu, nikaingia kwenye mzunguko sikutoa kipaumbele.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe pia nao unafuata kwangu kwa sababu nimekosa uvumilivu. Hivi hii inakuwa sawa kweli kwamba ukitenda kosa basi na mwingine anaiga kutenda kosa?
Tuna barabara mbili kama pale, tuna double njia mbili, double road.
Double road.
Sasa utakuta wewe kwa mfano uko kule unasimama, ila pembeni yako anapita. Sasa mantiki yake magari muda wote utasimama kuruhusu magari ya huku yapite, ila wote tungesimama turuhusu gari lipite ili sisi tupite, ingekuwa rahisi.
Haya, asante. Kwa hiyo Watanzania hapa tunaambiwa kwamba tuongeze uvumilivu na kutoa vipaumbele hasa maeneo ya mzunguko. Asante sana.
Sawa.
Tunakushukuru.
Usalama barabarani na uraia.
Huyu ni mmoja kati ya wale madereva ambao wamekuwa wakiendesha vyombo vya moto na wanatumia barabara zetu. Tuko maeneo hapa ya mzunguko na tulimuona huyu dereva akiwa ndani ya mzunguko, lakini akasimama na akatoa kipaumbele kwa wenzake wa kushoto. Labda ndugu dereva, unaweza ukajitambulisha jina lako na ukaelezea, je, unaelewa nini kuhusu kanuni zinazohusiana na mzunguko
Mimi naitwa Salumu Kuwadaika Naenga, ni dereva wa gari namba hiyo. Ninachoelewa mimi kwenye mzunguko, wewe ambaye unatoka kulia, unatoka kulia unaingia ndani ya mzunguko, anaenda kushoto kwako inabidi asimame, wewe upite.
ambao uko ndani ya mzunguko? Lakini wewe tulikuona kama umesimama na ukatoa nafasi kwa wenzako wa kushoto kupita, ambao ni kinyume kabisa na utaratibu wa kanuni ambazo zinasimamia mizunguko. Labda unaeleza kwa nini wewe uliamua kusimama ukawapa nafasi wenzako wa kushoto wakati ni kinyume na utaratibu.
Nashukuru sana. Kwa sababu gani nimefanya hivyo? Unajua walio wengi madereva hapa Tanzania au sisi tuliokuwepo Tanzania huwa sana sana hatufuati zile sheria. Unaona? Na mimi pale kwa naendesha udereva wa nini wa kujihami, kwa sababu kama ingekuwa nimeingia tu hivi na yule pale angekuja angenigonga, ningeonekana mimi mzembe. Kwa sababu angenigonga usoni, ningeona mimi mzembe. Bora ningepita akagonga nyuma kidogo ingekuwa kuna nafuu.
Kwa hiyo labda kwa nafasi kama hiyo uliyokuwa nayo kwamba uliamua kutekeleza ile falsafa ya udereva wa kujihami, je, unawaeleza nini madereva ambao wakifika kwenye maeneo kama haya ya mizunguko wao wamekuwa hawafuati kanuni ile ambayo tunasema yule ambaye anataka kuingia kwenye mzunguko atoe kipaumbele kwa yule ambaye anatoka kulia kwake au yule ambaye tayari yuko kwenye mzunguko? Je, una neno gani la kueleza hao ambao wamekuwa wakifika kwenye mizunguko hawafuati taratibu wala sheria, wanajiingilia tu obela obela?
Mimi nafikiri ninachowashauri mimi wenzangu watumie sana sheria za barabarani na udereva wa kujihami. Wafika sehemu kama ile, hata kama unaona wewe uko ndani ya sheria yako, lakini kuna mwenzio anakuja huku kushoto kwako, itabidi ufanye nini? Upunguze mwendo, yeye apite kwa usalama, wewe unaendelea na safari, kuliko anavuka kwa sababu sheria ni ya kwangu, niende tu. Hiyo kila siku utakuwa mtu wa majanga.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ninachoweza kusema ni kwamba madereva wanapofika kwenye mizunguko, jambo la kwanza la kuzingatia ni kanuni na sheria ambayo inasema dereva unapotaka kuingia kwenye mzunguko lazima utoe kipaumbele kwa dereva ambaye tayari yuko ndani ya mzunguko au dereva ambaye anatoka kulia kwako. Lakini pia tusisahau kwenye ile falsafa ya udereva wa kujihami kwamba dereva hata kama mwenzako anafanya makosa ambayo anaweza kusababisha ajali, basi wewe kama dereva ni lazima ufanye lile linalowezekana kuona kwamba ajali haitokei. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Hii kanuni ambayo inatumika hapa kwenye mzunguko ndio kanuni ambayo tumekuwa tukisema mara zote. Watu wanapofika kwenye makutano ya barabara unakuta kuna njia nne. Kwa hiyo labda unakuta kama umeme umekatika. Sasa pale umeme unapokuwa umekatika, basi kanuni inayotumika hapa ndio lazima itumike na maeneo kama yale, kwa maana ya kwamba lazima madereva wahakikishe wanatoa kipaumbele kwa madereva ambao watakuwa wanatoka kulia kwao. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kufungamana kwenye makutano ya barabara kama umeme umekatika, kama watazingatia hii falsafa ya ambayo tumekuwa tukiitumia hapa kwenye mzunguko. Unakuta kuna wakati kwenye makutano ya barabara ambapo njia nne zinakutana, na bahati nzuri kunaweza kuwa na taa zile za kuongozea magari na za kuongozea watembea kwa miguu. Sasa kuna wakati umeme unaweza ukakatika. Sasa umeme unapokuwa umekatika, ina maana madereva sasa wanatakiwa wafuate kanuni sawa ambayo inatumika kwenye mzunguko, kwa sababu tumesema kwenye mzunguko dereva anatakiwa atoe kipaumbele kwa yule ambaye anakuja kulia kwake. Kwa hiyo hata pale pale kwenye makutano taa inapokuwa inakuwa umeme hamna, ina maana madereva sasa lazima watumie kanuni sawa kama vile ambavyo wanafanya wakiwa kwenye mzunguko. Ina maana madereva wanatakiwa watoe kipaumbele kwa madereva watakuwa wanatoka kulia kwao. Mwisho wa siku wote watapita bila kusababisha ajali wala kusababisha msongamano ambao unaweza ukaepukika.
Kwa upande wangu mimi ninachoeleza ni kwamba wanapofika eneo kama lile, lazima wafate sheria inavyosema. Hata kama ikawa wewe unaopita kulia ni sheria ni ya kwako kupita, lakini lazima uangalie wa kushoto kwako, je, anakuja katika mazingira gani? Anakuja kwa spidi sana, ili apite kwa usalama, nipite kwa usalama, afanye nini? Lazima mmoja wapo kati ajishushe. Wanasema mimi niko upande wangu niende tu kwa sababu sheria ni ya kwangu. Kwa kweli ile kila siku tutakuwa ajali, hatuwezi kuiepuka. Kila siku tutapata ajali, kila siku tutapata ajali. Ndio kitu kikubwa hicho. Ukifika sehemu kama hii ya mzunguko, lazima uwe makini, hata kama ni sheria ya kwako, inabidi uende mwendo taratibu. Ukiona mwenzio anakuja spidi au anakuja vyote, kwa mfano kama pale ameshavuka zile zebra pale, unategemea anafanya nini? Na inabidi yeye asimame nyuma ya ile zebra pale, lakini anakuja ameshakanyaga tayari kwenye zebra na pale anapita kwa miguu, unategemea atafanya nini hapo? Lazima huyu atakuwa anakuja. Ndio maana lazima unatabiri, kufikiri na kuamua. Umeelewa eh? Kwamba huyu hapa anapokuja hapa na mwendo huu sio sahihi. Sasa ili hapa ngoja kwa nifikirie huyu, hata ngoja nisimame mimi kwanza apite. Na akipita na mimi napita, usalama unakuwa umepatikana. Mimi ninachozungumza ni kwamba uvumilivu ni kitu kizuri. Sawa sana, somo moja kuna kusoma ujasiriamali. Unapokuwa mjasiriamali sio maana kwamba unafanya biashara yako basi kila siku upate. Na sio kila siku lazima wewe ni mtu wa kufikiria kupata, lazima ufikirie kukosa. Halikadhalika na barabarani. Unaona eh? Hapa nikitanua kutokea madhara gani? Na kwa nini nitanue? Endapo nitasubiri huyu anayepita hapa sitopita. Jibu kwamba utafanya nini? Utapita kwa usalama. Kuliko sema yule ngoja nipite kushoto au kulia. Kwa mfano mimi nakwenda hapa. Eh? Sasa kuna gari mimi najua nimebana niko katikati. Kwa mfano pale simbana katikati. Sasa kuna mmoja hapa anaweza akanipita mimi kushoto. Bila kujua kwa nini nimesimama mimi. Ushanifahamu eh? Yeye anapita wuu! Sasa hujui huku naye kuna mwingine anatembea kwa miguu, anaiona gari yangu tu. Gari ya huyu inapita kushoto, haioni. Anafanya nini? Anakatisha kwa sababu nimetuliza mwendo. Sasa mwendo na matokeo kwa anafanya anagongwa, baadaye inaonekana accident ambayo ya kuisababisha isiyokuwa na sababu. Kwa hiyo tuwe makini masuala ya kusema kwamba nitanue, hakuna sababu, una haraka gani? Kama una haraka kupita pale ungeondoka mapema sana ili upate kufika kule unakotaka kwenda kuliko kutumia haraka barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Poleni na huu msukosuko. Huu ni msukosuko tayari. Nasema ni msukosuko kwa sababu yawezekana ulikuwa unahitaji kuwahi, umechelewa. Ulikuwa unahitaji kufika salama, umechelewa. Kwa sababu gani? Ya kukosa uvumilivu. Wewe ulikuwa unatokea wapi?
Mimi nilikuwa natokea hivi na yuta inakuja hivi naenda kwenye mzunguko naenda chuo.
Kwenye mzunguko. Haya. Na wewe baba unatokea Mlimani City.
Baba.
Mimi naomba niulize kitu kimoja. Katika hili eneo la mzunguko tunaelewa nini? Nianze na wewe.
Naam.
Eneo la mzunguko kama hili tayari ajali imetokea, tunaelewa nini kuhusiana na hili?
Yaani kuhusiana na hili hapa, yani kama mimi nilivyokuwa nakuja hivi, inatakiwa mzee angefanyaje? Angenisubiria kweli ili nipite, unaona?
Aha.
Sasa akaja akanivaa moja kwa moja.
Akakuvaa moja kwa moja.
Ndio.
Haya, kuna kitu hapo nitakueleza.
Ndio.
Haya mzee, imekuwaje?
Mimi nilikuwa natoka hivi. Mwili nimemuona ametoka hivi.
Unatoka Mlimani City.
Yes, nimemuona anatoka hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakiwa unyooke.
Yeye alikuwa ananyoka. Sawa. Nikamsubiria apite.
Eh.
Baadaye kutoka kile vile taratibu.
Baada ya yeye
Kwa hiyo yeye baada ya kukuja hivi akakunjia hapo. Sawa, kwa sababu mimi nimesimama. Kama nilikuwa naendesha, hajamove sehemu yoyote.
akakunjia hapa.
Yeah. Kwangu, yeah.
Umeona eh? Sasa kuna kitu kimoja. Kwanza kabisa swala la utamaduni wa usalama barabarani ni pamoja na kuheshimiana.
Sawa.
Ni pamoja na kuendesha kwa udereva wa kujihami bila kujali ni chombo gani cha moto, kama ni bajaji au ni gari.
Sawa.
Udereva wa kujihami hauchagui chombo. Yawezekana uko sahihi kwamba unapaswa kupewa kipaumbele ndani ya mzunguko, lakini tayari kuna kosa limeshafanyika kwa mtumiaji mwingine wa barabara. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kutumia udereva wa kujihami ili kuhami makosa ya mtu mwingine ambayo anaweza kusababisha uharibifu wa mali, vifo na hata majeruhi. Sasa tunapoongelea katika tukio kama hili, tayari kuna uharibifu wa nini? Wa mali huu. Umeona? Na tayari wewe umeshapata msuko msuko, kwa sababu tayari kitendo cha kupata hitilafu kwenye moyo ni mshtuko huo uliosababishwa na nini? Na ajali. Yawezekana hapo unamshukuru Mungu kimoyomoyo, hivyo umetoka salama. Umeona? Kwa hiyo ili tuzifanye Tanzania za barabara salama, kila dereva afate udereva wa kujihami pamoja na kuwa wavumilivu na kutoa kipaumbele kwa watumiaji wengine wote wa barabara. Tumeelewana? Hata kama bajaji ni ndogo, unaweza ukapenya na ulikuwa na haki yako ukiingia kwenye mzunguko, lakini hebu tumia udereva wa kujihami kuepusha madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Hali kadhalika wewe unatoka huku unatakiwa kumpa kipaumbele nani?
Huyo kwenye mzunguko.
Huyu wa huku. Kwa hiyo ulipaswa kutoa kipaumbele. Kwa kushindwa kutoa kipaumbele ndio matokeo yametokea.
Nilikuwa
Sasa hata kama ulikuwa umetoa kipaumbele sahihi kabisa, isingetokea hii. Ungetumia udereva wa kujihami. Unaangalia kosa gani litatendeka hapa linaweza kusababisha madhara na kulizuia lisitendeke. Sawa? Kwa hiyo poleni sana kwa iliyotokea, na askari tunaendelea kufanya kazi yetu, tutachukua hatua kwa ile aliyosababisha madhara kwa mwingine ili liwe fundisho kwa watumiaji wengine wa barabara. Poleni sana.
Salama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Leo hii tuko maeneo ya Mlimani City tukiwaelimisha watembea kwa miguu kuhusiana na uvukaji kwa kutumia taa zilizoko hapa. Pembeni yangu hapa kuna taa ambazo mwenda kwa miguu anapofika eneo hili anatakiwa kusimama na kubonyeza button ambayo iko hapa nyuma yangu, kisha taa nyekundu zitawaka kutoka upande magari yanapotokea na magari yale yatasimama. Na wakati huo huo taa ya kumuonyesha mwenda kwa miguu kwamba anatakiwa kuvuka itaonyesha ishara ya mtu anavuka barabara kwa maana ya taa ya kijani. Hapo ndipo mwenda kwa miguu atatakiwa kuvuka kwa usalama. Kikubwa hapa tunawaelimisha madereva pia kuwa na taratibu wa kuheshimu sheria za usalama barabarani. Wanapofika maeneo ya wavukaji ya waenda kwa miguu wanatakiwa kusimama kuangalia taa hizo kwamba zinaonesha sasa wao wanatakiwa kusimama, basi wasimame wawapishe waenda kwa miguu wavuke barabara. Wakati huo mwenda kwa miguu anapokuwa amefika hapa anatakiwa kubonyeza batani hii. Baada ya kubonyeza batani hii, magari yatokea upande huu wa huku yatasimama, kwa maana kwamba taa nyekundu itakuwa inawaka na kumuonyesha dereva kusimama. Na vile vile upande wa huku kutakuwa na taa ya kijani yenye kumuonyesha ishara ya mtu anayevuka barabara. Ndipo hapo mwenda kwa miguu sasa atatakiwa kuvuka barabara kwa kuwa itakuwa ni salama kwake kuvuka barabara.
Wewe tumekutana katika eneo hili la kivuko cha watembea kwa miguu, lakini umeziona taa ukavuka bila kufuata taa. Unafikiri ni kwa nini
Nilikuwa sijazifahamu, yani nilikuwa sijawahi kuzitumia.
hujawahi kuzitumia na kuzifahamu?
Yes.
Ndio mara ya kwanza leo unapata elimu hii kuhusu matumizi ya nini? Ya taa. Hizi taa ni maalum kwa ajili ya watumiaji wanaotembea kwa miguu ili ziwasaidie kuvuka.
Sasa kumbe wewe katika kuishi kwako, wewe ulikuwa unaishi nje ya nchi.
Hapana.
Hii barabara mara ngapi unaitumia?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana, lakini hujawahi hata kusubutu, na unavuka hapa hapa. Hujawahi hata kusubutu hata siku moja kwa sababu nijaribu hili ni nini hapa. Yaani ujaribu, hebu libonyeze tuone. Umeona eh? Kwa hiyo hayo ndio matumizi sasa ya hichi kivuko. Hichi ni kivuko cha watembea kwa miguu. Kwa hiyo hapa tumekuwa kisayansi na kiteknolojia kuona kwamba sasa tusiendelee kusubiri huruma ya magari au huruma ya kivuko. Unaweza ukabonyeza kutokana na uhitaji wako na haraka, na hasa mnapokuwa kundi kubwa. Unaona, nyinyi mlikuwa wawili, labda tukusikilize na wewe mwenzio anasema hajui, wewe ulikuwa unajua.
Ya, mimi nilikuwa najua kwamba kama jamaa wanakuwa wanachelewa, maana kuna wengine wanakuwa hawaheshimu pundamilia.
Ehe. Kivuko eh.
Ehe. Kwa hiyo unaweza unafika hapo tunabonyeza iko, baada ya sekunde kadhaa inakuwa inazima.
Ehe. Ehe.
Magari yanakuwa yanasimama, tunavuka kwa uhuru.
Aha. Ni ishara gani pale inakupa uhakika wa kuvuka kwa uhuru?
Aha, ni alama nyekundu pale inaonyesha, na miguu unakuta kuna kama kikatuni kinatembea, tunakuwa tunavuka.
Ehe. Nyekundu kwa upande upi? Ehe. Cha kijani. Cha kijani.
Ndio.
Nyekundu ina maana kinakuzuia wewe usivuke.
Ndio.
Isipokuwa kikiwaka cha kijani ina maana tayari kwa upande wa magari inawaka taa nyekundu.
Ndio.
Magari yanalazimishwa kusimama ili wewe ufanye nini?
Kusimama. Nivuke.
Uvuke. Basi ummegee hii elimu.
Hamna shida, nitammegea.
Sawa, asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Haya.
Usalama barabarani na uraia.
Tunaenda kuangalia pia katika eneo la magari ya dharura. Utakuta barabara zetu za Dar es Salaam nyingi zina msongamano, na wakati mwingine kwa sasa hivi kuna marekebisho madogo madogo yanayoendelea pamoja na upanuzi wa barabara. Kwa hiyo magari ya dharura kwa mujibu wa kifungu cha 54 yametajwa na yabainisha wazi kwamba yanapaswa kupewa kipaumbele. Magari hayo ni kama magari ya ambulance kwa maana yanayobeba wagonjwa, magari ambayo ni ya dharura, kwa mfano magari ya fire yanaenda kuokoa, na magari ambayo yanaenda kutoa misaada mbalimbali ya jeshi la polisi, ni pamoja na misafara ya viongozi. Lakini utaona jinsi gani ambavyo madereva wengi wanashindwa kutoa vipaumbele pindi wanapoona msongamano wa magari haya na kusababisha usumbufu wa kushindwa kuokoa maisha na mali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wanakuwa wamekiuka kifungu cha 54. Na kwa wale ambao wana tabia ya kuingilia misafara ya viongozi, utakuta msafara wa kiongozi unapita kwenye barabara kama hii, labda inatoka maeneo ya Ubungo inakwenda Mwenge, lakini watu wanaunga nyuma ya misafara kama hii. Kwa hiyo tunaelezea kwamba hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002, kwamba kitendo hicho wanachokifanya moja kwa moja wanakuwa wamekosea chini ya kifungu cha 43. Kwa hiyo tunapomkamata mtu anayeingilia msafara pamoja na kuunga nyuma ya misafara ya viongozi, unakuwa umetenda kosa, na vile vile unawezekana pia ukawa umetenda kosa la kijinai, tukakuchukua tukakupeleka kituoni na tukafanya mahojiano na wewe, tutakapojiridhisha ndipo utakapoachiwa. Basi tuwatake wananchi wetu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Usitafute matatizo, usitafute madhara. Kipindi hiki tunawataka wengi wasafiri salama ndani ya usalama barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Naam, mtazamaji, sasa basi tumsikize Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini, Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Wilbrod Mutafungwa akisisitiza utii wa sheria bila shuruti, na yeye lengo ni kuepuka ajali za barabarani.
Wa Tanzania na watumiaji wote wa barabara kujenga utamaduni wa kuheshimu.
Tumsikilize.
Ya Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumezindua kampeni yetu ya Safiri Salama, ambayo kampeni hiyo kabambe inalenga jitihada zetu mbalimbali zinazotutaka kuhimiza swala zima la elimu katika kudhibiti ajali hapa nchini. Sasa Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani Tanzania, kwa sababu hiyo basi tunawataka watumiaji wote wa barabara kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani Ili kujenga utamaduni wa usalama barabarani kama ambavyo kifungu cha sheria namba 64A na kanuni ya jumla ya sheria ya usalama barabarani sura namba 168 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, ambapo mtu yeyote anayeshindwa kutekeleza sheria hiyo anakuwa ametenda kosa. Kimsingi sheria hii inataka Watanzania, watumiaji wote wa barabara, kujenga utamaduni wa kuheshimu sheria.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Mtazamaji, tufika hapa tumefika mwisho kipindi cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa kuwa nasi, nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi.